Nataka niwabariki wana wa Mungu. Nataka niwabariki sawa sawa na kitabu cha Zaburi sura ya 115. Nitawabariki wakati mmesimama hivyo. 115 na mstari kuanzia wa 12. Biblia inasema Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na waongeze ninyi, ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Baba, ninakushukuru kwa sababu kwa muda uliotupa tumesimama mbele ya madhabahu yako kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. E Bwana, kwa ajili ya neno lako uliloliweka ndani yangu. Nami nilimenena kwa watoto wako na watumishi wako katika kongamano hili la wamama. Na sasa Bwana umejitwalia utukufu kwa kusema nao na kupita kupigana vita vya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Na tangu sasa kila aliye mgonjwa, Yesu, aliye mgonjwa wa viungo, mgonjwa wa mwili, mgonjwa wote ule kwa roho, katika jina la Yesu Kristo ninafuta hatia hizo zote. Nakataa kila mauti zilizonenwa na wabaya na wenye wivu wa kuzimu. Nafuta hukumu hizo zisiwepo juu ya watoto wako, wala juu ya viungo vyao, wala juu ya uzao wao, wala juu ya kazi ya mikono yao, wala ya yale ambayo Mungu amewafundisha. Ninawabariki sasa sawa sawa na neno lako Bwana. Umetukumbuka, ndio maana umetukaribia, ndio maana umesema nasi tangu jana. Baba, nawabariki kanisa lako, nawabariki wamama hawa, nawabariki na hata wale ambao hawajafika, walikuwa na nia ya kuja, yamkini wakakosa nauli, yamkini wakakosa namna ya kupangilia mipangilio katika familia. Baba, nawabariki maana unajua nia zao. Nawabariki maana wamelicha jina lako. Nawabariki wadogo kwa wakubwa, kwa maana kila mtu na namna yake, maana kila mtu umemweka kwa nafasi yake. Nawabariki Bwana, mkaongezeke na kuongezeka na vizazi vyenu. Ninawaachilia neema ya Mungu ikawe juu yenu, mtokapo na uingiapo ukawe mtu wa baraka. Laana na vifungo visipate nafasi juu yako, wala kwenye anga la mji wako, wala kwenye anga la baraka zako, wala kwenye safari zako, wala kwenye huduma za kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawazidishe, akawaongeze, mkapanuke, mkazidishwe kwa baraka, kwa utumishi, kwa vipawa, kwa huduma, kwa vipaji, kwa neema, mkaongezeke na kuzidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbarikiwe usiku na mchana, mbarikiwe kazi za mikono yenu, mbarikiwe mashamba yenu, mbarikiwe biashara zenu, mbarikiwe ofisi zenu, mbarikiwe taaluma zenu. Mungu akawabariki na kuwazidisha, mauti isipate nafasi kamwe. Neema ya Kristo ikawe juu yenu. Baba, na wabariki, neema yako ikawalinde, na wafunika na damu ya Yesu Kristo, na wafunika na uzuri wa uungu wako katika jina la Yesu Kristo. Wakarudi na ushuhuda, hata wakawa wa furaha, yale yaliyokuwa makwazo kwao na nyumba zao na waume zao na kazi zao, kila kilichokuwa kikwazo ukakiondoe Bwana. Furaha ikajae kwenye miji yao, ukafanyika majibu juu ya njia zao na katika maisha yao. Watarudi wakiwa na unono, watarudi wakiwa kama yule aliyemzaa Samueli, watarudi kama yule mama aliyeitwa Hana, watarudi wakiwa na shangwe na ushuhuda, watarudi wakiwa wamemiliki mali, watarudi wakiwa wamejaa vipawa na karama, watarudi wakiwa walinzi wazuri katika jina la Yesu Kristo. Nabariki huduma zao, nabariki huduma za wachungaji, nabariki huduma za maisha yao na watoto wa watoto wao. Usiku na mchana upigane vita juu yao. Asante kwa kunisikia, Neema yako ikawe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu aliye hai, na kwa nafasi uliyotupa ninarudisha sifa na heshima. Amen.